Have you ever wanted to speak Swahili like a native speaker? Then listen to these 50 daily Swahili sentences to sound like a native person. Repeat after me for each sentence. Umeamkaje leo? How did you wake up today? Umeamkaje leo? Nimeamka vizuri sana. I woke up very well. Nimeamka vizuri sana. Ulilala vizuri usiku? Did you sleep well last night? Ulilala vizuri usiku? Ndiyo, nililala vizuri. Yes, I slept well. Ndiyo, nililala vizuri. Nina nguvu nyingi leo. I have a lot of energy today. Nina nguvu nyingi leo. Leo nina kazi nyingi mbele yangu. I have a lot of work ahead of me today. Leo nina kazi nyingi mbele yangu. 7. Nitamaliza hatua kwa hatua. I will finish step by step. Nitamaliza hatua kwa hatua. 8. Nimejipanga vizuri leo. I am well organized today. Nimejipanga vizuri leo. 9. Hiyo ni habari nzuri. That's good news. Hiyo ni habari nzuri. 10. Ninapenda kusikia hivyo. I like hearing that. Ninapenda kusikia hivyo. 11. Unaendeleaje na kazi yako? How are you? How is your work going? Unaendeleaje na kazi yako? 12. Kila kitu kiko sawa. Everything is good. Kila kitu kiko sawa. 13. Bado kuna mambo machache ya kufanya. There are still a few things to do. Bado kuna mambo machache ya kufanya. 14. Nitayakamilisha leo. I will complete them today. Nitayakamilisha leo. 15. Usikimbilie mambo. Don't rush things. Usikimbilie mambo. 16. Fanya kwa utulivu. Do it calmly. Fanya kwa utulivu. 17. Ubora ni muhimu kuliko haraka. Quality is more important than speed. Ubora ni muhimu kuliko haraka. 18. Ninakubaliana na wewe. I agree with you. Ninakubaliana na wewe. 19. Hilo ni jambo la busara. That is a wise thing. Hilo ni jambo la busara. 20. Tutajifunza kutokana na uzoefu. We will learn from experience. Tutajifunza kutokana na uzoefu. 21. Leo nimekutana na watu wengi. I met many people today. Leo nimekutana na watu wengi. 22. Nilifurahia mazungumzo yetu. I enjoyed our conversation. Nilifurahia mazungumzo yetu. 23. Kila mtu alikuwa mwenye urafiki. Everyone was friendly. Kila mtu alikuwa mwenye urafiki. 24. Ilikuwa siku ya kuvutia. It was an interesting day. Ilikuwa siku ya kuvutia. 25. Ningependa kurudia tena. I would like to do it again. Ningependa kurudia tena. 26. Una mpango gani wikendi hii?
What are your plans this weekend? Una mpango gani wikendi hii? 27. Bado sijafanya uamuzi. I have not decided yet. Bado sijafanya uamuzi. 28. Nitafikiria kuhusu hilo. I will think about it. Nitafikiria kuhusu hilo. 29. Labda nitatembelea marafiki. Maybe I will visit friends. Labda nitatembelea marafiki. 30. Au nitabaki nyumbani. Or I will stay at home. Au nitabaki nyumbani. 31. Ninahitaji muda wa kupumzika. I need time to rest. Ninahitaji muda wa kupumzika. 32. Wiki hii imekuwa ndefu. This week has been long. Wiki hii imekuwa ndefu. 33. Lakini imekuwa yenye mafanikio. But it has been successful. Lakini imekuwa yenye mafanikio. 34. Nimejifunza mambo mapya. I learned new things. Nimejifunza mambo mapya. 35. Ninathamini kila funzo. I value every lesson. Ninathamini kila funzo. 36. Tunahitaji kuwa wavumilivu. We need to be patient. Tunahitaji kuwa wavumilivu. 37. Mambo mazuri huchukua muda. Good things take time. Mambo mazuri huchukua muda. 38. Usikate tamaa mapema. Don't give up too early. Usikate tamaa mapema. 39. Endelea kusonga mbele. Keep moving forward. Endelea kusonga mbele. 40. Mafanikio yatakuja. Success will come. Mafanikio yatakuja. 41. Nina matumaini makubwa. I have great hope. Nina matumaini makubwa. 42. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa. I believe everything will go well. Ninaamini kila kitu kitaenda sawa. 43. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii. Let us continue working hard. Tuendelee kufanya kazi kwa bidii. 44. Juhudi huzaa matunda. Effort bears fruit. Juhudi huzaa matunda. 45. Ninajivunia maendeleo yetu. I am proud of our progress. Ninajivunia maendeleo yetu. 46. Tuko karibu kufikia lengo letu. We are close to reaching our goal. Tuko karibu kufikia lengo letu. 47. Asante kwa msaada wako wote. Thank you for all your help. Asante kwa msaada wako wote. 48. Nimefurahia kushirikiana nawe. I have enjoyed working with you. Nimefurahia kushirikiana nawe. You can also say nimefurahi kufanya kazi pamoja nawe, which will be a direct translation of I have enjoyed working with you. 49. Tutawasiliana tena hivi karibuni. We will communicate again soon. Tutawasiliana tena hivi karibuni. 50. Kwaheri na uwe na siku njema. Goodbye and have a nice day.
Kwa heri na uwe na siku njema. Thank you so much for watching. And if you'd like to improve your Swahili further, we have our book, the 2000 Plus Essential Swahili Words. This book has phrases 2000 with examples and English translations. It also have audio, so you can just scan the QR code and you listen to the book while you're working, while you're sleeping, while you are driving, and so on. You can get the book on Amazon.com. The book is available on Amazon. If you are in Europe, Asia, America, and every other country that is outside East Africa. But if you're in East Africa, you can get this book in Kenya, Nairobi, Mombasa, Kisumu. In Uganda, you can get this book in Kampala. While in Tanzania, you can get the book in Arusha and Dar es Salaam. Click the link in the description section to get this book on Amazon. And also you can contact us via WhatsApp to get this book if you are within East Africa. Asante sana, kwa heri.